Kushukuru na kutambua neema ya Uislamu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika neema nyingi tulizopewa na Mwenyezi Mungu ni hili la Uislamu. Uislamu ni neema kubwa. Uislamu ni neema kubwa ambayo kupitia dini hii ya Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake cha Qur'ani anasema kwamba inna dina inda Allahi al-Islam, kwamba dini inayotambulika kuwa ndio dini rasmi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-Islamu ni dini ya Uislamu. Mungu kasema haya kwa sababu kuna watu wengi duniani wameanzisha madhehebu zao na wameanzisha makundi yao na wanayapa sifa ya kuwa ni dini. Kwa hiyo duniani kuna dini nyingi sana za watu kujifanyia, na duniani kuna viumbe wengi wamepewa sifa ya uungu kwa majina waliojipangia, lakini Mungu ni mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dini anathibitisha Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dina, na mtu yoyote atakayechagua kufuata imani ya dini isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa na hiyo dini yake kwa madai ya imani ya dini hiyo. Wa huwa fil akhirati min al-khasirina, na siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa watu watakaopata hasara siku hiyo. Sasa ikiwa kama Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia kwetu sisi, na kisha akamwagiza kipenzi chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje atufikishie dini hii, na akapewa mwongozo wa kuja kutuongoza ili tuende katika njia ya haki. Kutotambua hili Waislamu ni kujiingiza katika hasara. Wanadamu tujenge tabia ya kujitathmini kwa kujitambua. Binadamu wengi tunajitambua kwa majina tuliyopewa na wazazi wetu. Mara nilipozaliwa tu, ima babu au baba au bibi au mama akasema wewe ni fulani, unakuwa unaitwa fulani, unasikia unaitwa fulani. Hata kama wakiwa watoto 20, likisikika jina lile la fulani, unajua unaitwa wewe, unageuka. Basi isiwe ndiyo ukomo wa kujielewa kwako wewe kwamba mimi naitwa fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani. Hata utaje fahari ya mababu 100 haina faida kwako kwa kitu chochote. Tusijitambue kwa majina ukatosheka kwa hilo, lakini unatakiwa ujitambue. Umepitiwa na zama nyingi, kama ilivyosema hutuba, hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu amepitiwa na dahari nyingi sana, hakuwa ni kitu chenye kutajika katika ulimwengu huu. Yaani hata nzi anatuzidi wenyeji katika ardhi hii, hata sisimizi anatuzidi wenyeji katika ardhi hii. Yaani katika matirio ya viumbe kuumbwa na Mungu, mwanadamu ni kiumbe cha mwisho baada ya kuumbwa vyote. Mende anatuzidi wenyeji katika ardhi hii. Kwa nini Mwenyezi Mungu amekuumba wewe? Amekuumba kwa sababu tu aongeze idadi ya viumbe aliyowaumba ili aonekane ni muumbaji. Na kama hoja itakuwa ni hiyo katika fikra zako, Mungu anashindana na nani kuonyesha uhodari wake wa kuumba wakati yuko peke yake? Mungu yuko peke yake, kaumba yeye peke yake, hakuna Mungu mwingine aliyeumba. Itakuwa fahari ya kuumba wewe ili ajifahari kwa Mungu yupi? Wanapokuwa wakubwa wawili wanasimamia matukio tofauti, basi huwa kuna ushindani. Huyu anataka afanye hivi, huyu anataka afanye hivi, ili huyu aonekane bora, huyu aonekane si bora, kama ilivyo ushindani wa viwanda. Leo tunatangaziwa godoro la Dodoma, Sijui godoro la wapi, tunasikia kwenye TV namna hiyo. Godoro hili sio lilalia babu sio na mpaka unashawishika kutoa shilingi 90,000 au 100,000 kwenda kununua nini godoro. Ni mashindano ya nini? Ya viwanda. Lakini matirio ya godoro hili na godoro hili yote ukiangalia yote ni namna hii moja tu. Sasa Mungu hashindani na mtu. Mungu yuko yeye peke yake. Hana anayeshindana naye katika kuumba, kwamba ifikie hatua kuna Mungu mwingine ameumba watu mfano binadamu, halafu washindani sana, ona watu wangu tuone watu wako. Wakiwepo watu wawili wanashindana, lazima awepo mtu mwingine atakayetoa ushuhuda kwamba kweli wewe umepatia au umefanya nini, umekosea. Hilo kwa Mwenyezi Mungu la sharika lahu, hana mshirika katika hilo. Na ndio maana katika sura Al-Mu'minin anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi nyinyi wanadamu mnafikiri kwamba tumekuumbeni nyinyi bure bure tu mje mweshi hapa duniani? Mbuzi, kondoo na vinginevyo vimeumbwa, havikuwa jukumu lolote na Mwenyezi Mungu. Wao asubuhi akiamka wanafikiria kula, usiku mbuzi anakula, mchana anakula, na wanyama ndivyo walivyo hivyo. Lakini we mwanadamu usifikirie hapa duniani upo kama alivyo mbuzi. Umeumbwa kwa malengo maalum. Ndio maana anasema mnadhania kwamba nyinyi tumekuumbeni hivi hivi bure bure tu. Mungu amekuumba, alafu anasema walaqad karramna bani adam, kaumba viumbe wengi, lakini Mungu anasema aliyemtukuza zaidi. Yaani Mungu anajisifia katika kuumba. Uumbaji wake wa hali ya juu kwa ufundi wake wote ni namna alivyomuumba nani? Mwanadamu. Wewe Mwenyezi Mungu amekufanya kuwa ni kiumbe bora, ndiye aliyekupa uwezo wa kukupa akili, ukawa na utambuzi wa kujua kutengeneza meli, unasafiri kwenye bahari kubwa kubwa. Ndiye amekupa akili na uwezo wa kutengeneza ndege, unaruka katika anga ambalo hawa viumbe wengine waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Ndege hawa wanaruka, lakini wana ukomo wao. Mwangalie ndege kwa masafa alipo, kuna mahala nafikia ndio mwisho, hawezi kwenda zaidi ya huko, lakini mwanadamu unafika mpaka mbali zaidi. Ni takrima ya mwanadamu na heshima aliyokupa wewe. Lakini mahala pengine nasema laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim. Mungu bado anajisifia, hajasifia uzuri wa mbuzi wala ng'ombe. Mungu anasifia uzuri wa namna alivyomuumba nani? Mwanadamu, fi ahsan taqwim, katika maumbile bora. Hauli kwa mdomo wako chini, mkono Mungu kauumba, angalia vidole vyote, vidole vinakunjika. Kuna sababu kwa nini imeweka pingili pingili, kwamba ifikie hatua kuna kitu kama ilivyo mafundo, anajua kuna baadhi ya spana ili ifungue bolti fulani lazima iseti kwenye mkunjo fulani. Mungu kakuweka automatic, wewe chochote unakishika kwa namna utakavyotaka. Unachukua kitu mahala fulani, mkono unaleta mpaka kinywani, unakula. Mbuzi ana mikono, lakini anakula kutumia mikono, hali kwa kutumia mikono. Anakula visivyopikwa, visivyoungwa chumvi, visivyokuwa na mafuta, lakini wewe unakula unachokitaka, tena min tayyibati, katika vyakula vizuri. Hakuna mtu anayekula vya ovyo ila ni mjinga kwa akili zake, lakini Mungu amemuumbia mwanadamu ale vyakula vizuri. Yaani sifa zote hizi anakusifia wewe mwanadamu, ili ukae utafakari, ujue malengo ya Mungu kuumba na kuleta hapa duniani. Khutba imemalizia kutaja majukumu aliyopewa mwanadamu ni pamoja na swala, zaka, saumu, hija. Vyote hivyo ndivyo alivyopangiwa mwanadamu avifanye katika ardhi hii. Kwa hiyo mwanadamu anapojikuta unamsahau aliyekuumba, ukaishi hapa duniani, hata ukiulizwa na jamaa zako, ndugu zako, bwana, mbona huonekani siku hizi? Ah bana, maisha bana, nikikaa watoto watasoma nini? Yaani wewe unahangaika kwa ajili ya nini? Ya watoto wako. Unahangaika kwa ajili ya mke wako, unahangaika kwa namna unavyoona wewe, unaichosha nafsi yako, unaiumiza akili yako, unachosha mwili wako, Unafikia hatua ya kuzeeka, wale uliohangaikia miaka 40 katika uhai wako hawatambui thamani yako. Hawakulala na njaa wala hawakushinda na njaa, lakini nafikia hatua wewe upo na wao wapo na nafasi, lakini unalala na njaa na unashinda na njaa. Unakosa nguo za kubadilisha nzuri, wakati wewe unawavisha nguo nzuri, unawapeleka dukani, unafanya shopping kubwa kubwa, lakini wewe wanakwenda kwenye mitumba, wanakuletea suruali ambalo hata pasi halishiki, ndio unakuja kuvaa. Umehangaikia watoto wako miaka 40 ya nguvu ya uhai wako, lakini hawana mpango na wewe baada ya kuzeeka kwako. Kwa hiyo pamoja na lugha zinazotumika kwamba kuhangaikia watoto watakula nini, binadamu akishakuja hapa duniani hawezi kukosa chakula. Kuna wazazi wanaekufa wakiwa wajawazito, madaktari wanagundua aliyopo tumboni bado yupo hai, wanakitoa baada ya kufa, na mtoto analelewa, anafanya nini? Anakuwa. Itakuwa huyu ambaye tayari anakuja, baba shikamoo, baba naomba hivi, baba ashindwe. Kwa hiyo unapoitumikia dunia yako kwa ajili ya watoto wako na familia yako, elewa kwamba muda huo unaotarajia kwamba sasa uje ukae kwa ajili ya kufikiria Mwenyezi Mungu, utakuwa umechelewa sana. Mara ngapi tunaona bora hata kijana alhamdulillah, leo hii anafikia hatua baba yake baada ya kuzikwa anasema atoe japo sadaka ya shilingi 100,000 kwa ajili ya baba yake. Ni jambo la kushukuru Mungu. Mzee Magembe ana watoto wangapi? Wangapi wamefikiria hilo? Sisi wote hapa tumezaliwa, hata kama baba yako bado yupo hai. Haya, wewe ambaye tayari umefiwa na baba yako, mara ngapi umetoa kwa ajili ya baba yako kutoa cha kumnufaisha? Ni mara chache sana. Ndugu yangu, kaa utafakari, panga muda wa kujua malengo ya kuumbwa kwako na Mwenyezi Mungu, na pia uifanyie amali njema nafsi yako iweze kukusaidia. Lakini ukitarajia kwamba unahangaika, unapotea mjini, unalala maporini, unalala ziwani, unalala maduarani, ili watoto wale, ili watoto wasome shule nzuri bora, elimu hiyo bora ya watoto na kazi nzuri za watoto, kuna kipindi nafikia hatua hazina msaada kwa wazazi. Wewe unahangaikia hayo, muangalie baba yako alikuhangaikia kama jinsi unavyohangaikia hawa watoto. Kwa nini humhangaikii baba kama alivyokuhangaikia wewe? Unahangaikia watoto, unamwacha nani? Baba yako na mama yako. Sasa Mungu anasema hakutuumba na kuleta hapa duniani bure. Ametuumba, ametupa kazi maalum za kufanya. Mungu alitaka binadamu na majini ndio wasimame wamsujudie, warukuu kwa ajili yake. Mbuzi wale majani wafanye nini ili wanenepe, iwe ni manufaa kwako mwanadamu, ule nyama yao, utumie ngozi yao na kadhalika. Hivyo vipo kwa ajili hiyo. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupa jukumu maalum. Lakini ukighafilika, Mungu anasema wa annakum ilaina la turjauna, mnafikiria kweli huku kwetu hamtarejea? Mnafikiria kwamba tumeomba bure tu halafu kwetu hamtarejea? Basi jueni amekuumbeni, amewapa majukumu maalum, amewahalalishia aliyowahalalishia, amewaharamishia aliyowaharamishia, amewapa ya kufanya, amewakataza kuwakataza, lakini mwisho wa yote kwake tutafanya nini? Tutarejea. Sasa tutakaporejea huko ndipo uandae majibu yako utakayojibu Allah subhanahu wa ta'ala.